Superdome. Today is big day. Niko na Divani. Vipi man?
Kama kaa.
Mzuka wa kazi. Bwana, umeona shughuli yenyewe jinsi ilivyo. Leo ni siku special kabisa ya Jux pamoja na mpenzi wake. Umeelewa? Hii inakupa nini au unajifunza nini au unataka kufanya nini baada ya hichi kitu?
Tunajifunza kwamba haijalishi wewe ni nani au ni nini, lakini linapokuja swala la muda wa kufanya jambo fulani, basi ni unatakiwa tu ufanye. Anko unasepa? Basi mimi nakuchekia. Sorry mwanangu.
Okay, fine. Okay. Na tunaona kwamba wasanii wengi hawaingii katika hali kama hii ya kuwa na mwanamke muda wote, yani kuoa. Wewe vipi Mnyamwezi?
Me very soon, lakini unajua kwenye masuala kama haya ndoa, ndio maana nikakwambia kuna muda, yani kila kitu kina muda. Muda unapofika basi mtu unalifanya tu jambo. Eh bana, acha niingie ndani.
Lakini Jux ni kaka zetu, ni kaka zetu wakubwa.
Jux ni kaka.
Nafahamu kwamba wewe kwenye industry unamfahamu Jux before na unajifunza vingi sana kwa Jux. Hebu niambie, kwa hivi vidogo ambavyo Jux amevionyesha tangu alivyoanza na vikubwa ambavyo amevionyesha alivyoanza mpaka hapa tulipo, wewe kama unaona nini au unajifunza kipi?
Sio vidogo, hamna vidogo. Nakuwa inspired sana kwa sababu kaka zetu wanafanya vitu na tunawaangalia wao. Yani sisi hapa tulipofika ama hivi vitu tunavyovifanya tumevifanya kwa sababu kaka zetu walianza kufanya, wakina Diamond, wakina Jux, sijui umenielewa. Mimi nisingekuwa na akili, mimi binafsi nisingekuwa na akili kubwa ya kutafuta pesa, ya maybe kuinvest, maybe ya kufanya vitu vikubwa kama ningekuwa sioni wanachofanya kaka zetu, especially Diamond, labda ataonesha hichi unatamani, bana brother ana gari ile, ngoja na mimi jitahidi nisogee hata kwenye Benz. Yes, sijui ana nini, sijui umenielewa. Kwa hiyo tunakuwa inspired sana. Mtu kama Jux bro alipotoka na sasa hivi alipo, hakuna wa kufananisha tena.
Okay, sawa, tumeona kwamba wasanii wa kuimba, mfano kama Jux, connection yake imekuwa kubwa sana na amekuwa akisapotiwa na watu mbalimbali duniani, kwa mfano kama hivyo Nigeria. Kwa wewe comedian, katika upande wenu wa comedian tunaona mnafanya vizuri, lakini vipi connection zaidi kwenda kimataifa zaidi, kwa mfano kama wewe?
Hiyo vitu vinahitaji muda na kila kitu. Mimi naomba niende ndugu yangu.
Tuishie upendo baba, au sio?
Naomba tu niende. Tuta nini siku nyingine.
Lakini najua kwamba sasa hivi una gari gani unatembea sasa hivi? Gari gani unatembea?
Na Benz.
Benz bwana, wako yako yupo kwa ajili yako ujue. Spare part ziko pale. Njoo ufanyiwe service baba, Ilala usikose.
Noma sana. Ilala pale.
Unyama. Bwana, kama hivyo Superdome. Unyama unyamani kama unafahamu hivyo. Let's go.